I am a model because I was born to do this.
Baba, mimi na haki ya kuishi kokote. Kwa nini unakuja kuniweka huku unanipikia chakula kama hivi? Yaani naishi kama mnyama.
Sitoweza kuwasaidia kama hamna pesa ya kuja kufungulia kesi.
Nahitaji msaada wako. Nahitaji unisaidie Fred.
Nikianza kwa kufungua kinywa changu na kusema kwamba huyu ni miongoni mwa wasanii bora katika sanaa ya Bongo Movie, sidhani kama kuna yeyote atakayepinga au, lakini pia kama utaamua kupinga, ruksa unaruhusiwa, lakini kwa mawazo yangu mimi naona ni miongoni mwa wasanii bora katika tasnia hapa Bongo Movie, na ukiwa na muda mrefu sana wanaitumikia tasnia hii. Huyu ndo anafahamika kwa jina la Wastara Juma ambaye yuko muda mrefu, tunaenjoy vitu vizuri tokea kwake na kuna vingi tunavifahamu tokea kwake, lakini sidhani kama kuna vyote ambavyo navifahamu toka kwake Wastara, na ndio maana leo hii nikakuletea katika Mcheza Kwao, basi uje ufahamu vingi sana tokea kwake ambavyo kamwe hukupata nafasi ya kuvifahamu au hata kufikiria kwamba utakuja kuvifahamu. Karibu sana, mimi naitwa Edo Fabian, hapa ni Mcheza Kwao kutoka Star TV. Yes, kama nilivyokuambia leo katika Mcheza Kwao tumekutunza Wastara Juma na tumepiga hodi mpaka nyumbani kwake kabisa maeneo ya Tabata huku, na moja kwa moja tumefanikiwa kukutana naye leo. Wastara, habari ya siku dadangu?
Ndiyo, namshukuru Mungu. Tuko salama, mambo mengine yanaendelea.
Na hakika kweli mimi nakuona uko salama pia.
Umeona? Niko salama kabisa.
Nini siri ya mafanikio? Naona siku zinaenda muda mrefu sana lakini hakuna kuchuja dadangu, still unang'aa.
Huu ni udongo ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe aliufinyanga kwa ufundi wake, kwa sababu wapo ambao wamenizidi umri na wapo ambao nimewazidi umri, lakini tunatofautiana appearance. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu kwa hilo. Mafanikio ni kujitunza, ukiwa na mizigo mingi ya stress ile, yani kutake easy na vitu kama hivyo. Wewe unaangalia tu mbele, kesho kitakuja nini. Ukifikiria sana unazeeka kabla ya umri wako.
Okay. Hakika kama ni udongo basi mimi naamini udongo wa Wastara ni udongo ambao kila aina ya zao linaweza kustawi juu ya udongo huu, na mimi una rutuba nzuri sana. Hivyo basi ni hongera nyingi sana kwake kwa vile ambavyo anavyoendelea kujitunza, anavyoendelea kuitunza status yake kama Wastara, na hatimaye mpaka leo hii tunaendelea kuenjoy vingi na vizuri sana kutoka kwake Wastara. Labda Wastara, tupo tumekuja Mcheza Kwao, tunapiga story na wewe, lakini kuna yule ambaye anakuona tu, anaishia kukuona kwenye movie, anakuona kwenye matangazo, lakini kwa kumkumbusha safari ya Wastara pale ambapo ilipoanza mpaka leo hii tunamuona Kishaini akifanya vizuri na akiwa anaendelea kuitetea brand yake, unaweza kumkumbusha vipi mtu kama yule pale kutoka chini safari ya Wastara ilipoanzia?
Ndio. Ndio. Mimi naitwa Wastara Juma Issa. Hilo ndio jina langu nilozaliwa, nilopewa na wazazi wangu, na ndio jina langu linaonipa ugali katika upande wa uigizaji. Lakini kwa upande wa sanaa rasmi, yani ile kwamba naonesha kwamba naipenda hii sanaa, nilianza mwaka 1999. Tunazungumzia sanaa, sio maisha binafsi. Baada ya nilifanya filamu moja tu na Mzee Majuto, nakumbuka mwaka huo ulikuwa mwezi wa 10. Baada ya hapo, kwa sababu kama unavyoona ushombe ushombe, familia zetu huwa hazipendagi sana mambo ya kuigiza.
Yes.
Uigizaji, mambo ya sanaa wanachukulia kama uhuni. Kwa hiyo walicomplain kidogo, nikasimama mpaka nikarudi tena 2006. Kwa hiyo toka 2006 niliporudi mpaka leo hii 2017, ina maana nina miaka 11 katika uigizaji. Na kama mimi wakati naanza sanaa nilikuwa nataka kupata elimu tu ya uigizaji, lakini kikubwa kilichokuwa katika moyo wangu ni kutengeneza story mwenyewe na kuitengeneza ile filamu mwenyewe vile ninavyotaka mimi, na nashukuru Mungu alinisaidia. Mimi nilifanya kazi za watu mwaka 2006, 2007, 2008 nikaanza kuproduce movie mwenyewe mpaka leo. Kwa hiyo kifupi Wastara kwenye sanaa niko hivyo, na mpaka sasa hivi na filamu karibu 20 ambazo nimezifanya na kampuni yangu ya J Film Company, mimi nikiwa kama mkurugenzi, ambayo mpaka sasa hivi ina filamu kama 30 niseme, pamoja na filamu za watu ambazo nilikuwa nawapa company. Na kampuni ya J ambayo ikiongozwa na mimi Wastara kama Wastara, ni mtu ambaye toka nimeanza sanaa nimekuwa nikipenda sana kufanya kazi na wasanii wachanga au kuinua vijana wadogo wadogo wengi. Kwa mpaka sasa hivi
Yes, labda nikukatishe. Miongoni mwa filamu zako hizo takriban 20 ulizofanikiwa kuzifanya katika game ya Bongo Movie toka ulipoanza mpaka time hapo ulipofikia, ni filamu gani ambazo unazikumbuka unasema kwamba hizi katika game zilinitambulisha vizuri sana?
Filamu ya kwanza ni Mboni Yangu ambayo nilishiriki mimi na marehemu Sajuki, tulicheza kama mume na mke, lakini ni filamu ambayo mpaka leo nikizungumzia nchi za Afrika wananijua kupitia ile filamu, nchi za Afrika zote, ambayo hiyo filamu toka imefanywa mpaka sasa hivi ni miaka 10. Lakini mpaka leo wananitambua kwa filamu hiyo. Na filamu ya pili inaitwa Vita Mkomanaye. Hii filamu nashukuru Mungu ilinipa tunzo kama 3 hivi. Filamu ambayo ilinitambulisha na nilicheza katika mazingira magumu niseme, kwa sababu nilikuwa nimekatwa mguu na haujapona. Nikaingia kufanya filamu. Filamu ya tatu ilikuwa The Killer, ilikuwa ndo namuintroduce msanii ambaye mpaka sasa hivi yuko juu. Namshukuru Mungu kwanza kwa kuweza kunifanya nimweke pale alipo. Inaitwa The Killer, nilicheza na Gabo, Sajuki, Dino na wasanii wengine wengine. Kuna Kijacho, kuna The Briefcase, movie nyingi ambayo nilijaribu kucheza uigizaji tofauti. Zidi 8 ambazo mimi nikiziangalia nasema hizi movie zimenitambulisha na zimenifanya mpaka leo watu wajue, kwa sababu nimecheza karakta tofauti na zimekubalika na zimeuzika.
Yes. Miongoni mwa vitu ambavyo au miongoni mwa filamu zako ulizokuwa ukicheza wakati huo, umenigusia swala la kukatwa mguu.
Ndio.
Na miongoni mwa maswali mengi sana nimekuwa nikiyapokea kutoka kwa watu kwamba Wastara alizaliwa akiwa hana mguu mmoja au alikuja kupoteza katika maisha ya kawaida.
Ndio. Ndio.
Labda unawezaje kuielezea hii situation kama nilikuwa ipo hivyo, tukio gani ambalo lilipelekea mpaka hatimaye hayo yote kuja kutokea?
Nakumbuka ulikuwa mwaka 2009 mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu kitu kama tarehe, I think tarehe 4, ilikuwa siku ya Jumatano. Wakati huo mimi na marehemu Sajuki ndio tulikuwa kwenye process za kufunga ndoa. Sasa siku hiyo ilitakiwa tuende sehemu kwa ajili ya kuchukua nguo za harusi. Kwa hiyo tulikuwa tumekutana somewhere, alikuwa anakaa Tabata na yeye, lakini tulikuwa tunakaa tofauti. Kwa hiyo nikakutana naye kwake. Tukakubaliana kwamba tuongozane wote, lakini wakati huo mimi nilikuwa ninafanya kazi, niko nafanya marketing manager kwenye biashara za sister wangu, Sonara na vitu vingine, tulikuwa tunafanya biashara kama partners. Kwa hiyo ilitakiwa mimi lazima yeye anipitie niende kazini, lakini na yeye akasema na mimi nahitaji kwenda kwenye nguo za harusi. Kwa hiyo kwanza tukawa tunabishana. Mwisho nikamwambia acha niende kazini alafu utanifuata. Akasema basi ili uende kazini naomba mimi nikupeleke mpaka stand. Nikamwambia mbona wewe unaning'ang'ania sana, umekusudia kuniua nini leo? Yaani like hivyo tu kama utani. Akaniambia kama nikikuua basi twende nikakuue. Tunaongea yani just utani. Lakini mwisho wa siku mimi nikawa kama kitu fulani tu kimenijia, nikawa naanza kujisikia yani unyonge kupanda pikipiki ambayo alikuwa anataka nitoe nyumbani kwake hadi stand nikasubiri gari ambayo inatoka nyumbani inipitie pale. Basi kama tukabishana bishana, yani mimi sitaki, anataka, mpaka yeye anakasirika na mimi sijapenda, yani alivyokasirika ikabidi nikubali kupelekwa na yeye. Basi tukatoka, tulikuwa tunatoka sehemu moja inaitwa Tabata Posta, wanapaita Posta au jina lingine wanaita Magengeni hivyo. Tulikuwa tunatoka pale kuelekea stendi ya Tabata Bima. Kwa hiyo nikapanda pikipiki. Yaani ni mwendo kama wa dakika 5 tu hivi. Nilipopanda pikipiki, wakati niko nyuma, nilikuwa nimeshikilia lile helmet lile. Nikachukua lile helmet, baada ya kuvaa mimi nikamvalisha yeye. Baada ya kumvalisha yeye nikamshikilia hivi, afu yani sio kawaida yangu. Akaniuliza vipi mbona yani kama umeingia uoga ghafla? Nikamwambia sijui kwa nini, yani nasikia hofu lakini nimejificha huku nyuma ya mgongo wako. Kwa hiyo tulipofika njia panda ya Tabata, ambao moja inaenda Kimanga, nyingine inakuja Segerea na nyingine inatokea mjini. Kulikuwa kuna gari inatoka mjini inakuja inaingia Tabata nani Kimanga. Sisi tunatokea hii njia ya Tabata Segerea. Lakini tulipofika sisi tukasimama, ile gari ikatuwashia taa kwamba piteni, ikasimama, ikatuambia piteni. Kwa hiyo ile tunaanza, sijui dereva alikuwa anakimbia trafiki, sijui alikuwa anakimbia haijulikani. Kwa alivyoturuhusu tu sisi tupite, ile tunapita tu ile gari ikaja kwenye mguu. Kwa hiyo mguu wangu ukabanwa na pikipiki, yani mabampa ya pikipiki na bampa la gari pamoja na taa likaukanyaga ule mguu. Yaani mguu ukabanwa ukiwa hapo hapo juu ya pikipiki, kwa hiyo ukapasuka pasuka. Kwa hiyo issue ilitokea hivyo, nafikiri kwa kama tarehe 5 I think, siku ya sikumbuki siku vizuri, lakini nayo niko sehemu nisave kwenye memory yangu.
Ni miaka mingapi iliyopita?
Mpaka sasa hivi ni miaka toka 2009 mpaka 2017 ni miaka 8 mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndio ikatokea hivyo, kahangaika hospitali tofauti kuweza kufanya mguu urudi, lakini ikashindikana. Ilipofika tarehe 9 mwezi wa tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka huo huo 2009 mguu ukakatwa. Kwa hiyo Hivyo nikawa mguu, na mimi nili appreciate, nilipokea vizuri na nashukuru Sajuki ndo alikuwa mume. Na yeye hichi kitu alikipokea. Nilikuwa na mama yangu ambaye ni kama ndo mzazi wangu alikuwa. Pia alisema usihofu, huyu akikuacha mimi nipo. Na yeye anasema na mama akikukataa mimi nipo. Kwa hiyo wale wote nikaona kama kitu kimoja. Kwa hiyo nikasema kwa nini siwe na ujasiri? Kama ikiwa nikikosa kwa Sajuki nitalelewa na mama yangu. Kwa nini hao watu wananipa moyo? Na mimi mwenyewe nikasema nataka nikatwe mguu kwa sababu unanitesa. Sijawahi kulala usingizi karibu miezi 4. Yaani ule usingizi kiasi kwamba ni ukiniona tu ukinipuliza na kupesiwa kwa jinsi nilivyokuwa nimepungua. Kwa mateso ya maumivu na ya kukosa usingizi. Basi nikakubali, nikakatwa mguu, maisha mengine yakaendelea.
Labda tukirudi pia katika upande wa swala zima la familia, umebahatika kuwa na jumla ya watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu mpaka sasa hivi, wa kiume wawili na wa kike mmoja, ambaye wa kike ndo nimezaa na marehemu Sajuki.
Au wengine walikuwepo before?
Yeah, walikuwepo before yeye hajafika.
Yes. Ni makubwa sana na magumu ambayo Wastara anatusimulia. Sidhani kama ndapo tutachukua leo kuyatoa kwa Wastara na kuja kukuvesha wewe ambaye unatazama tamu hapa kupitia Mcheza Kwao. Sidhani kama utaweza kuyabeba, utaona mazito kwa kiasi gani, lakini dada yetu ameyabeba toka kipindi hicho na mpaka sasa hivi yuko nayo na ameshazoea. Amechukua changamoto, amezifanya zimekuwa fursa na mpaka sasa hivi maisha yake yanaenda vizuri. Hakika anastahili hongera nyingi sana. Nami kutoka kwenye kamera ya Mcheza Kwao tunampa hongera nyingi sana dada yetu Wastara, na tunamwambia Mungu tu azidi kupambana na azidi kufikia yale malengo yake ambayo yuko nayo. Sasa turudi katika upande mzima wa swala la sanaa. Tumeona sasa hivi kazi zako zimeshuka sokoni.
Kwanza niseme nijiongelee upande wangu, alafu nizungumzie upande wa jumla nzima swala zima la mzunguko wa filamu ulivyo sasa hivi. Cha kwanza kwa upande wangu mimi nilikuwa nimezoea kufanya kazi as partner na mwenzangu ambaye alikuwa anatumia nguvu nyingi kufanya kazi zisimame na ziende mbele. Mimi kikubwa nilichokuwa nafanya ni ku create story, kuigiza, kuangalia hela inapatikana wapi. Lakini sijui location ziko wapi. Nitaonyesha tunaenda sehemu fulani na sehemu fulani utafuta location, lakini zina ubora gani? Kazi ili iwe bora tutengeneze script ya aina gani ili tuweze kuuza, tufanye kitu gani? Unaelewa? Vile vitu vyote ili kama tumeenda kuuza hela yetu imechelewa tufanye fujo kiasi gani tupate hela, maana siku hizi tunapata hela sisi maisha yetu yote kwa fujo. Tufanyeje ili tuweze kupata yetu haraka tuweze kufanya kazi nyingine na nyingine. Hiyo vitu vyote vilikuwa ni kazi ya marehemu Sajuki. Kwa hiyo kubaki peke yangu pia kulinifanya, kwanza kitu cha kwanza nilikuwa nimesema na cancel kazi za filamu. Lakini bahati nzuri kampuni ya Steps tu ambayo ndo nimeanza nayo kazi na mpaka sasa hivi, yani sasa hivi kidogo ndo tuna matatizo. Niliomba, walikuja vijana wao, yani wafanyakazi wa Steps walituma wakaomba kwamba bana, pamoja na matatizo yaliyotokea, lakini tu tuna maswali mawili. Sisi tunataka uendelee kufanya kazi, kwa hiyo tunaomba tukupe nafasi uendelee kufanya kazi ukiwa wewe kama wewe peke yako. Tunaamini utaweza. Kwa hiyo kitu cha kwanza kama utaweza, kuna movie ambayo niliandika kama documentary, I mean, yeah, ilikuwa ni true story ya maisha yangu mimi na Sajuki. Kwa hiyo sasa tunaomba hiyo tujaribu tuone inakuwaje. Kweli walijaribu wakaona inafanya vizuri sokoni, kwa hiyo nikaendelea nao sasa mikataba kufanya kazi za mbele. Sasa tatizo lilikuja kwenye management, crew nzima ambayo inatakiwa iwe kwenye production, crew nzima ambayo inatakiwa isimamie baadhi ya vitu na vitu. Mimi kama mwanamke peke yangu siwezi kusimama kwa vitu vyote. Sio kwamba Sajuki alivyokufa alikufa na watu wote, hapana, walikuwepo. Lakini sasa yeye alikuwa na nafasi kubwa sana ya kufanya kampuni isimame. Nilichokifanya mimi nikaamua kutafuta partners mwingine ambaye ndo alikuwa Bond bin Sinani, nikajaribu kumuingiza, lakini wakati namuingiza sikumuingiza mtu ambaye sikufahamu uwezo wake katika kumiliki kampuni, kwa sababu yeye kama yeye ni mtu ambaye alikuwa anamiliki kipindi na vitu vingine. Yeye kumiliki kampuni sio kitu kidogo. Kwanza unatakiwa umanage msanii ambaye yuko kwenye kampuni ambaye ni mimi, yani busy na msanii. Lakini yeye alikuwa ni mtu ambaye anataka kumanage kila aina ya msanii, cha kwanza. Kitu kingine alikuwa hawezi kuangalia ukubwa wa kampuni mpaka pale umefika wapi. Alikuwa anachukulia just easy. Kwa hiyo kwamba hata kama inakuja kazi, inakuja amount, hafanyi kazi kwamba anatuliza kichwa chake aweze kufanya kazi. Wakati mimi uwezo wangu ni mkubwa, lakini ninapokuajiri wewe pia natamani kuona uwezo wako na nina sababu ya wewe, kwa sababu nimejua kuna vitu mimi siwezi kufanya, nitakusababisha wewe ufanye. Ina maana wewe unapokuwa hauko busy na ile kampuni ukashindwa, mimi peke yangu najikuta kwamba nawezaje yani kusimama peke yangu. Kwa hiyo niseme tu management ilikuwa hawakubeba uzito wa ile kampuni, kwa sababu ilikuwa mimi na mimi ilikuwa ni kubwa na ina uwezo mkubwa sana kufanya kazi, lakini hawakubeba kama vile, nafikiri labda kwa sababu mwanamke nilikuwa na sauti fulani ndogo, alafu kibaya zaidi nikaja kaingiza mahusiano katika kazi, japokuwa yalianza kabla hatujakuwa Hizi kwenye hatujakuwa shirika kwenye kazi.
Yeah. Yes, hapo hapo umegusia swala zima la mahusiano. Na unapozungumzia swala la mahusiano, sijui kama bado yapo yanaendelea, ila lakini na hakika yalikuwepo kati yako na Pombe Sinai, mlikuwa katika mahusiano.
Yeah. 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 Yeah.
Na nilishapata nafasi ya kukusikia sehemu ukizungumzia kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamechangia kukupigisha hatua mbili nyuma, kwa sababu sometimes kuna vitu alikuwa anavikwamisha haviendi sawa.
Yeah. Yeah.
Lakini pia tukatoka pale tulisikia ukaja uliingia kwenye ndoa, uliolewa, haukudumu, ukaja ukarudi.
Yeah.
Kuna matatizo gani labda kwenye mahusiano yako ambayo unakutana nayo yanakupa changamoto labda tofauti na awali, yanafanya ushindwe kusimama imara?
Niseme kitu kimoja, ingelikuwa kila mtu anaweka mahusiano yake wazi dunia nzima, basi na mimi pengine hata mimi ningeonekana navumilia, kwa sababu kuna mtu anaweza kuingia kwenye ndoa usiku, asubuhi akabeba virago akaondoka.
Mm.
Wapo hao. Lakini kwa sababu hawako kwenye media hauwezi kujua. Swala la kuwa kwenye mahusiano na mtu na kuondoka ni kitu ambacho mimi nasema ni cha kawaida sana kwa zama zetu tuliokuwa nazo. Lakini kwa sababu sisi tumekuwa kama ni kioo cha jamii, tunahitaji tuwafundishe watu. Kwa nini umeondoka? Kwa nini ulikaa? Kwa nini ilikuwaje? Ndio inafika hatua nachukua nafasi kwamba kuyaeleza yale mahusiano yangu kidogo, kwa nini niliondoka. Ili sometimes mtu mwingine anapoingia katika mahusiano akikutana na vitu kama vile, asijipe uvumilivu wa kitu kisichowezekana au kisichobadilika.
Mm.
Mimi of course kinachonifanya niondoke kwenye mahusiano ni kitu kisichobadilika. Yaani kwamba ukuta mweupe siwezi kufanya ukawa mweusi.
Mm.
Yaani hapo siwezi kukaa. Nikiwa na uhakika kwamba huu unaweza kuwa mweusi, basi nitakaa. Ndio maana unaona kwa Sajuki nilikaa kwa sababu sio wa kwanza yule. Lakini ina maana yeye pengine nilimkuta mweusi nikamfanya akawa mweupe na alikubali kuwa mweupe, ndio maana tukakaa mpaka Mungu ametutenganisha.
Yes.
Lakini kuna mwingine nimemkuta mweusi hataki kurudi kwenye weupe. Ni ngumu kukaa kwa sababu mimi sitafuti mahusiano ili nikufurahishe wewe. Natafuta mahusiano nifurahishe nafsi yangu. Na najua nitakapokuwa na mahusiano imara basi vitu vingi sana vitakwenda. Kwa sababu mimi ni mwanamke. Kuna mwanamke kama mwanamke anaweza akajionyesha kwenye jamii anasimama peke yake, ni uongo. Nyuma na watu. Aidha anaweza akawa na mume wake, bwana wake au watu ambao wanamfanya yeye aonekane. Ina maana ingelikuwa kama kuonekana kwa mtu mmoja ndo kuna kuweza kufanya kazi zote, basi Magufuli angekuwa peke yake.
Mm.
Lakini tunaona watu walikuwa nyuma yake. Of course niseme watu ambao wanaokuwa nyuma yako unaweza kufanya wewe ukasonga mbele au ukarudi nyuma. Sijakuwa na crew nzuri kiukweli, na ndio maana unaona sasa hivi nimeamua kuanzisha NYJ mpya, crew mpya na partners ya kampuni kwa kampuni, kwa sababu nahitaji yani kuanzia mwaka huu mpaka mwaka kesho niwe mtu mwingine kabisa kwa swala zima la industry.
Naam. Umeniambia kuna changamoto nyingi sana sasa hivi unakutana nazo katika kazi yako unafanya, watu mwisho wa siku wanakukwamisha kushindwa kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah.
Lakini ukizungumzia miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi katika tasnia ya Bongo Movie, lazima utamtaja Gabo, ambaye hivi karibuni tumeshuhudia mpaka akichukua baadhi ya tunzo, akitajwa kama msanii bora wa kiume.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na napomkumbuka Gabo, safari yake nyuma, ni mtu ambaye katoka kwenye mikono ya Wastara na Sajuki.
Ndio.
Mlicheza naye kwenye The Killers kama ulivyotuambia, na filamu nyingi sana.
Nyingi tu.
Lakini sasa tulitegemea kwamba labda mara baada ya kuondoka kwa Sajuki, Gabo anaweza kuja kuwa mrithi wa Sajuki kwa Wastara katika upande wa kikazi, kwamba tungeona combination nzuri sana kati yako wewe na Gabo, lakini imekuwa tofauti.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sikumbuki kama kuna kazi yoyote nisha kuiona ambayo mmecheza wewe na Gabo. Kuna nini ambacho kinafanya wewe na Gabo mshinde kuwa karibu kama mlivyokuwa karibu wakati wa uhai wa Sajuki?
Niseme kwanza Gabo hatukuwa naye kabla hata Sajuki hajafariki, alikuwa mzima tu, bado hakuwa na matatizo yoyote, kwa sababu Gabo hakuwa kama partners wa kampuni.
Mm.
Unaelewa maana partners, yani ni mtu ambaye anahusika na kila kitu tunachofanya kwenye kampuni. Gabo alikuwa kama msanii, na alikuja kwetu kwa ajili ya kuhitaji afike sehemu fulani tumsupport, kwa sababu na sisi tulikuwa tuko sehemu nzuri. Na kama nilivyokuambia toka awali ya siku kampuni yangu mimi inadili sana na wasanii wachanga. Kwa hiyo hatukuwa na ajizi ya kumuingiza katika wasanii ambao tunahusika nao wa J Film Company. Kwa hiyo na yeye akaingia kama mmoja wa wasanii ambao sisi tunawa manage. Kwa hiyo alifanya kazi, alipojiona amefika sehemu anayoitaka akaenda zake. Na hatukuwa na kipingamizi kwa sababu hatukumwandikisha mkataba wote kwamba wewe tunahitaji ukae na sisi milele, hapana. Na sio yeye, wengi tu ambao walikuja wakafanya kazi wakaenda na maisha yao na wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo mwisho wa siku alipojiona amefika level anayoitaka, anahitaji kufanya kazi na wasanii wengine, aliondoka yeye kama yeye na akawa yuko huru kufanya kazi na watu wengine. Na kusema kwamba Gabo angerudi au ni mapenzi yake yeye na mimi, kwamba Gabo yeye sasa hivi mimi niko mimi kama mimi, naomba uje tufanye partners.
Umeelewa? Yaani hayo ni maamuzi yake na mimi. Mimi sikumfikiria kwa sababu tayari ni mtu alikuwa ana produce movie mwenyewe.
Lakini wewe ulishawahi kutamani mpate time mfanye kazi na Gabo?
Of course, sina matatizo naye Gabo. Hata sasa naweza kufanya kazi na Gabo na niko free yani. Iwe kwenye kampuni yangu, iwe yeye ana crew, iwe kokote tu, kwa sababu ni msanii ambaye binafsi namkubali.
Niliongea na Gabo na nikamuuliza swali kama nilokuuliza wewe, kwa nini hayupo karibu na Wastara?
Ndio. Ndio.
Lakini miongoni mwa majibu ambayo alinijibu kwamba anatamani kuwa karibu na Wastara, ila Wastara mazingira ambayo yuko nayo hayamjengei Wastara kuwa karibu na Gabo, kwamba kuna kama watu ambao wanaweka ukuta ambao wanamtenganisha Wastara pamoja na Gabo, na hasa akiingia zaidi labda katika upande wako wa mahusiano, inawezekana kuna watu wanakukinga wewe kuwa karibu na Gabo.
Ndio. Yeah. Na Gabo. Yeah.
Hili unalizungumziaje?
Kwa kweli yani ndo nakusikia kwako unatafsiri hicho kitu, lakini nikwambie kitu, mahusiano kwangu yanabaki kama mahusiano. Yaani hata siku moja usitegemee unaingia mimi kwenye mahusiano utamzuia mtu asifungue mlango kama kuja kunifuata mimi. Ni ngumu sana kwa sababu mimi ni mfanyakazi, ni mfanya biashara. Wewe umekuja wewe utaniacha na biashara zangu, utaniacha na kazi zangu, utaniacha na watu wangu. Siwezi kujua kibinadamu pengine mangapi yamesemeka huko nje, mpaka labda kuna kitu kimemfikia Gabo au hivi, siwezi kujua. Lakini mimi kama mimi nikikutana na Gabo as friend, marafiki, mashemeji, yani hivyo yani, umeelewa? Na haija.
Sasa mimi naomba hebu ongea kitu chochote kiende kwa Gabo kupitia kamera yetu hapa ya Mcheza Kwao, kiwe special kwa ajili ya Gabo.
Okay. Nakumbuka kwanza niseme kitu kimoja ambacho namkumbusha Gabo. Kuna siku moja tulikuwa tuko Zanzibar. Hiyo siku tulikuwa tunacheza movie ya romantic. Alinishika kiuno. Sajuki akamwambia, usimshike mke wangu kiuno mpaka ikifika action ndio unaruhusiwa umshike. Akasema, da, wewe ukifa mimi nitapata shida sana kumlisi mke wako. Alafu nikwambie kitu kingine, yaani ukija ukianguka tu mimi ndio nitakaye mrisi mke wako na nitakurisi wewe. Yaani aliongea just utani, lakini of course sisemei huko, ila nasemea kuna vitu vingine ambavyo sisi tulikuwa tunafanya na Gabo as family, so msanii tulikuwa tunafanya as family. Kwa hiyo kuna kitu fulani ambacho yeye ajue kwamba kwa Wastara yeye ni familia yangu, sio mtu baki. Kuna vitu vingi ambavyo havihusiani na sanaa tulivifanya. Kwa hiyo mambo yote na yote, lakini nasema tena Gabo ni familia yangu, shemeji yangu, rafiki yangu na vitu vingine. Tukizungumza kwenye upande wa kazi, sijawahi kuwa na tatizo na Gabo. Sijawahi, na niweze kusema toka ameingia kufanya kazi mwenyewe, nimeshafanya naye mawasiliano sana na tumeshakutana sana, lakini hatujawahi kujadili kitu kinachoitwa kazi. Kwa hiyo milango iko wazi, akijisikia kudili na Wastara kwa njia yoyote, kwa kitu chochote, mimi nakukaribisha na unajua wewe ni wa kwangu. Nina mapenzi na wewe na hakuna mtu anayeweza kufanya moyo wangu ukabadilika. Labda kama kuna kitu kipo binafsi baina yangu mimi na wewe, na naamini kama kipo basi hakuna anaweza kutuzuia tusizungumze mimi na wewe, hakuna hicho kitu. Kwa hiyo kitu kimoja tu niseme, nakupenda. Na milango yako ya Wajei iko wazi, ukiachana tu na Wajei, kokote kule ambapo utanikuta Wastara au utakapohitaji kushiriki na Wastara, mimi sina tatizo lolote na wewe. Na kama kuna mtu alisema kitu kibaya chochote kinachotuhusu mimi na wewe, alisema yeye, sijasema Wastara. Na kwa bahati nzuri sijawahi kuzungumza kitu kibaya chochote kwenye TV, kwenye media, kwenye redio kuhusu wewe, kwa sababu najua tumefanya kazi vizuri. Ni hayo tu, niseme nakupenda.
Labda sasa hivi pia tumeona Wastara una Wajei. Wajei hatujaona pia kazi nyingi sana kutoka Wajei zikisogea kwa hivi karibuni. Sitaki sana kusema ipo au haipo, inawezekana ni kutokana na soko pia limeyumba. Labda sasa hivi kutoka Wajei Film, kipi ambacho tutegemee kwa siku za usoni?
Okay, kwanza niseme hiyo miaka mitatu iliyoyumba Wajei ni kampuni nyingi ambazo zimeyumba, sio Wajei peke yake. Na kikubwa ni zamani nilikuwa kama miaka 4 nyuma nilikuwa nategemea sana swala la filamu, lakini nikaona nafanya mistake. Biashara zangu niliziacha zikawa zinajiendesha zenyewe bila mimi kuwepo. Kwa hiyo nikapumzika karibu miaka 3, nikasimamisha kwanza biashara zangu. Na ni sababu pia ya kuyumba kwa soko. Lakini sasa hivi, kama sasa hivi naamini kwenye biashara kumesimama, sasa nimerudi kwenye Wajei. Kama nilivyosema mwanzo, Wajei inahitaji ushirika mkubwa na watu, kwa sababu mimi nafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Nafanya biashara zinahitaji macho yangu, na nikirudi kwenye kampuni pia inahitaji macho yangu. Sasa mimi kama mimi peke yangu siwezi. Kwa hiyo sasa hizi niko partner na kampuni moja ambayo yenyewe ilikuwa inafanya video music ya J Film Production ambayo niko nao sasa hivi. Kwa hiyo tuko partner wa J Film na J Film. Ziko partner mbili, kwa hiyo hiyo ndo plan ya kwanza ya J. Pia J Fungua TV online ambayo kitu cha pili. Cha tatu, kwa sababu tayari tumekutana kampuni mbili ya kufanya filamu na kufanya muziki, kuna wasanii kama nilivyosema mwanzo na wa manage ambao pia wanahitaji kufika sehemu fulani nzuri. Mimi mwenyewe nahitaji kumanejiwa kwenye upande wa music, ndio maana nikashirikisha kampuni ya J Film ili iingie iweze kuangalia pia na mimi swala langu la muziki, kwa sababu nikikwambia na nyimbo karibu 10 zimekaa tu ndani.
Oh, kumbe ni msanii pia.
Yeah. Lakini usiniambie niimbe. Nimefunga.
Sogeeni hapa uwanjani, apendeki kwa ugomvi, nasema sina mpinzani. Ukitaka kunijua kamuulize za moyoni. Niliufunga mtaa mpaka leo atoki ndani. Nimekomesha vijana mpaka wazee wa zamani. Sembuse kifaranga una maziwa kinywani. Ukitaka kunijua waulize kibonde maji. Nina timbwili timbwili kama nsima imbali. Apendeki apendeki, nasema sina mpinzani. Nasema do do salale, nasema do do salale. Nani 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 huyo? Nani huyo? Nani huyo?
Sema raha ya msanii sasa, si utaonyeshe kipaji chako kupitia kamera yetu Wastara?
Unaona?
Eh?
Unaona, nitafanya siku nyingine.
Okay.
Yeah, nitakuja rasmi kwa ajili hiyo tu. Kwa hiyo vitu kama hivyo, na kuna vitu vingi ambavyo WJ Film Company tuseme kuanzia mwezi huu wa 6, wa 7, wa 8 mpaka mwaka kesho huko ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kuweza kuimarisha kampuni yangu na kampuni nyingine ambayo nashirikiana nayo na kuweza kufanya vile vitu vyote ambavyo vinahusika na WJ vionekane, yani kwamba WJ sasa hivi inafanya hiki na hiki na hiki na hiki.
Wakati tukisubiri kuona ujio mpya wa Wastara katika game nzima ya Bongo Movie, lakini pia kipindi hiki tumeona kuna wasanii wengi sana wakongwe wa movie ambao wanaamini kwamba huko kwenye Bongo Movie sasa hivi sio kuzuri, basi wamekuwa wakirudi kwa namna nyingine, na style ambayo wamekuwa wakirudi nayo ni kwenye upande wa tamthilia, vitu ambavyo mlikuwa mkifanya muda sana kipindi kile, kama utakuwa unakumbuka zile tamthilia kama Sayari, Taswira, ya tumeona wengi sana wakirudi katika upande ule.
Tunatafuta majina.
Tutegemee labda Wastara na WJ wakirudi pia katika upande huu wa tamthilia.
Yeah, tunarudi kwa sababu tayari tumeshaingia contact na kampuni. Kuna kampuni moja tumeingia nayo contact kwa ajili ya kuifanyia tamthilia. Niseme kubadilika kwa soko, kubadilika kwa swala letu la industry sio sababu kwamba filamu haziuzi. Kwa sababu hata wasanii wengi waliokuwa nje wengi wametokea kwenye tamthilia. Mwanzo watu tulikuwa tunafanya tamthilia kutafuta majina. Yalipopatikana majina tukarudi kwenye filamu kutafuta pesa. Sasa hivi tamthilia na yenyewe haifanyi kama mwanzo. Huwezi kuamini wasanii wa mwanzo 90% walikuwa hawalipwi hata shilingi. Walikuwa wanajitafutia majina. Sasa washapata, washaingia kwenye filamu. Filamu haina mwenyewe sasa hivi. Yaani haina mnunuzi wala hakuna kitu kinaitwa serikali ambayo inasema shika huu mkono filamu, hebu tukushike mkono uangalie ili ufike mbele. Hakuna. Tunapata tu baadhi ya maneno maneno ya kutupa moyo, lakini lile kusudio tunaolitaka kutoka kwa serikali bado hatujalipata. Kwa hiyo mtu kama msanii hawezi kuganda tu anasema nasubiri siku moja serikali itakuja kuniweka pale. Hapana, ndio maana watu wamerudi huku kwa sababu series sasa hivi ni biashara. Mtu yoyote anayeenda kuigiza katika tamthilia analipwa. Kwa hiyo ndio maana wanaingia huku, na vile vile tamthilia imerudi kwanza kwenye soko zima hapo ukiangalia hata kwa wauza CD kumejaa series tu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa watu wanasema sisi tunahitaji hawa mashabiki wa wetu tunawafanyaje? Hawa sasa hizi mashabiki wamegeuka, hawaangalii filamu, wanaangalia series. Kwa hiyo na sisi hebu tuendeni huku, tunafuata mashabiki wanakuelekea. Na ndivyo
Labda tamthilia yenu ambayo mnakuja nayo itakuwa inaitwaje?
tamthilia yetu itakuwa inaitwa Sahani.
Mimi naamini kuna vingi sana utakuwa umevifahamu tokea kwake Wastara. Kuna vingi vyenye simanzi, vingi vyenye furaha na vingi vyenye kuhuzunisha. Tumeweza kuvifahamu leo hapa hapa kutoka kwenye kinywa cha Wastara. Mimi binafsi nilikuwa sikuvijua before, lakini kupitia Mcheza Kwao nimepata nafasi ya mimi kufahamu. Na mtazamaji wangu ambao unanitazama wakati huu hapa kupitia Star TV, basi mpaka hapo mimi ndo nasema Mcheza Kwao kwa siku ya leo inatia nukta. Nikushukuru sana wewe ambaye tulianza pamoja na temu hapa tunaelekea kumaliza pamoja. Kikubwa tu nikwambie kwamba asante.
I am a model because I was born to do this.